Wewe dada, una shida gani lakini wewe? Umetoka huko.
Kaka, naomba nipumzishe kwa harufu hii.
Hata ingekuwa kwato za ng'ombe, hata ingekuwa mawe. Wewe si ni mtu? Kwani unatafuta miguu? Unaongeaje?
Kaka, mambo
Poa vipi?
safi? Mbona umekaa mwenyewe hapa?
Ah, kawaida yetu wanaume huwa kuna wakati mwingine tunataka kukaa wenyewe ili kupunguza mawazo.
Na mimi naweza nikakaa hapa na wewe?
Ah, kama ni kukaa tu, karibu.
Ah, si. Kwa napunga punga upepo hapa mwenyewe.
Eh, nimetulia mwenyewe. Wewe vipi? Basi kuelewi.
Hamna, kawaida tu.
Una shida gani?
Hamna, kawaida.
Sasa ulikuwa umekaa kule, umesogea mpaka hapa, kuna nini hapa?
Hamna. We naye huo mzura ulivyokuka kama uko kichwani utazani umeshona kwa mkono. Lakini usijali, mimi napenda hivyo hivyo. Na kashati kako utazani ulikuwa unavulia samaki. Lakini usijali, mimi napenda hivyo hivyo. Unajua nini kaka? Nilikuwa nimekaa kule, unakuona kule? Sasa ndo nimekaa pale kwa muda mrefu nimekuangalia. Nikaona sio vema nije nikae hapa na wewe. Unajua kwa nini nimekuja kukaa hapa naye? Kwa sababu yaani nilivyokaa kule nimetokea kukupenda. Yaani ukuta moyo unafaa. Unajua yale mapigo yanaenda haraka haraka, moyo unafaa. Ndio maana nimekuja hapa. Yaani nikwambia nakupenda.
Hivi wewe dada, una shida gani lakini wewe? Umetoka huko.
Kaka, naomba nipumzishe kwa harufu hii. Isije kazimia kakangu. Kaka unanuka mdomo.
Kwa mimi nanuka?
Hapana kaka. Aunuki sana basi nitajifanya nika perfume. Nitakusikiliza hivyo hivyo. Kaka na hichi kiatu sasa. Au ndo kakake Madenge. Maana kimepauka utazani cha sakatonge. Lakini usijali, mimi nakiona ya force.
Una akili timamu kweli wewe?
Kaka mimi na akili. Kaka bana, na simu yako hiyo ulivyoishikilia sasa. Inaminyika kweli.
Da.
Imebanjuka. Lakini usijali, mimi napenda hivyo hivyo. Sasa ila kaka unaonekana maskini unakotokea sura. Lakini usijali, mimi napenda hivyo hivyo. Yaani mimi kichwa nitoa kule hadi nimekuja hapa. Nikuja tu kuambia kuwa mimi nakupenda. Mimi nakupenda ndio maana nimekuja hapa nimekaa ili niongee na wewe.
Afusikia nikwambia dada. Mimi sikupendi. Alafu mazoea huwa sitaki. Na mke wangu ananipenda nami nampenda pia. Kwa mazoea na madada poa mtaani huko, mimi siyataki hata siku moja. Umeshanielewa wewe?
Eti na mke wangu ananipenda. Nilikupendea nini na tumbo lote kwanza mtu mwenyewe tu. Sema tu usijali, mimi napenda hivyo hivyo.
Hivi wewe dada wewe. Siku nyingine unapokuta watu wamekaa, wamepumzika, usitaki kuleta hata shobo zako za kijinga. Kuna siku nyingine utakuja utazabu. Sawa.
Lakini kaka sasa unaenda wapi? He! Cheki na utufe huo. Ninajikuta keki kumbe tu kibama. Kwanza na unene huo. Mishavu ningelipeleka wapi? Nilikuwa tunalitania. Yaani tu kwanza alivyonijibu pa. He, utazani mtu ametapika bomu. Harufu gani ya namna ile? Mwanaume mzima eti na anasema ameoa. Oh, hiyo kuyo. Sio kwa harufu hiyo mimi siwezi.
Na bibi kwa kulala na mchana huwa analala. Mama ya sauti. Subiri. Kama bibi hajashtuka mpaka sasa hivi, hii itakuwa documentary ya mwaka. Tembo anapuliza mkonga. Yaani hii hapa lazima nitaita nyimbo ya Mkoloma BM. We ngoja.
Wife. Yaani ukistaajabu ya Musa yanakuwa ya Musa kweli kweli. Mbona nakusimulia huko kimya?
Nakusikiliza.
Da. Ilikuwa jana hiyo. Unaelewa? Jana si niko kijiweni pale. Nimekaa nimetulia, nimepozi zangu, nimepumzika pale, nafikiria maisha yangu. Nafikiria masuala ya magorofa, tuje tujenge magorofa. Tumeshachoka kukalia vijumba vya udongo hivi. Tuwe tuje na gorofa. Ghafla bilivuta. Anatokea mwanamke pale. Mara ho, kaka naweza kukaa hapo? Nikamwambia kukaa? Kama ni kukaa tu, unaweza kukaa. Kama ameenda kukaa, mimi nikaendelea zangu na simu. Na chat na chat na chat. Kuja kutupia jicho hivi pembeni. Mwanamke yuko hapa. Nikawaza yale mazingira. Nikawaza mama la mama ukitokea pale. Ukionekana pale my sweetheart. My husband, my carpet. We. Nikasema hapa kinaweza kama mvurugano nakujua wewe. Nikasema wewe dada, kama vipi sogea pembeni tu. Yule dada asikie. Nikawaza nifanye kitu gani pale. Mara kanigusa. Nikamwambia wewe dada. Utanigusa? Nikawaza yale mazingira mzee. Nikaona hapana. Kibaya zaidi sasa. Eti ananiambia ananipenda.
Kwa hiyo
Mimi nimemkatalia wewe. Wewe ninapokupenda my dear. Nikasema hapana. Hii haiwezekani kabisa.
baby unazingua. Kwa hapo naona umeongea vizuri. Umepoteza wewe. Kwa hiyo unaona la mke wako anavyolamba maukwaju haya na njaa hii. Uende ilikuwa bahati kama ana hela. Vipi wewe?
Sikuelewi wife.
Hela hizo umekimbia. Ungemkubali ungechukua hela hizo. Angalia mimi ninavyohangaika hapa. Hivi unaona la mimi ninavyolamba lamba maukwaju hapa naenda kutenga maharage kwa unaona la. Hapo umeshapoteza ni hela. Ungekubali uenda angekupa hela saa hizi tungekuwa tuna hela hapa.
Hivi ni wewe wife unaongea hayo au?
Hivi naenda kubandika maharage angekuwa na hela. Sasa angekutoa hivi ningeenda kununua nani huko.
Wife na wewe mwanamke chenyewe miguu yani miguu miembamba iko hivi miembamba.
Hata ingekuwa kwato za ng'ombe, hata ingekuwa mawe. Wewe si ni mtu? Kwani unatafuta miguu? Unaongeaje? Yaani umepata mtoto, umepata bahati. Ana hela, chukua. Lete hapa. Mimi sina kula.
Lakini wife mimi msimamo wangu ulikuwa bora. Unajua kabisa jinsi gani napokukubali tunapendana.
Unajifanya wa mjini kumbe ovyo.
Hapa wife ni naye. Lakini wife wewe haikuumi hata kidogo.
Ini ume kwani ni chawa tena ning'ata mwilini?
Yaani hapa wife ndo nimeshaanza kunidhihirishia kabisa kwamba wewe uko nje yani. Yani ni kama chakula cha wana yani. Wauni kama kawaida yani.
Kwa hiyo umenielewa hivyo?
Kama wauni 6 mstari wa 8 pale wauni anajikatia yani.
Ya sawa. Basi nitume mimi nikatafute.
Yesu!
Wewe si utaki.
Hapo wife. Vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kaa.
Oh, nyama.
Mwanangu jao.
Hivi hajatimba demu mmoja hivi hapa kati hapa.
Hapa hamna demu aliyekuja mwanangu. Mimi nimekaa hapa tangu muda mrefu, michongo yenyewe haiji wala nini.
Mwanangu mwenzio hapa kama mimi jana ni kama uchawi.
Baba nini?
Si jana mimi nimetulia hapa mwanangu. Mara kuja kutupa macho hivi nakuta demu huyo hapa.
Pisi.
Demu huyo hapa mwanangu. Mara oh, naweza kukaa hapo. Nikamwambia kukaa tu. Njoo ukae.
Mtoto kajisogeza.
Akakaa kama kule mwanangu. Mimi nikaendelea zangu
Chati tu.
Sasa nimeinama ile nakuja kutupa jicho pembeni hivi. Mtoto huyo hapa. Kibaya zaidi sasa. Sasa ananiambia ananipenda. Nikawa nawaza hapa. Akatokea my wife hapa mzee. Shemeji yako mwanangu akatokea tu ghafla na wewe mwenyewe akijua kitimbi cha shemeji yako. Na namkubali sana mimi wife mwanangu. Sitaki hata siku moja tuje tulumbane.
Noma.
Na yeye mwenyewe ananikubali. Nikaona haya mazingira yataniletea utata. Nikamwambia wewe dada, achana na mimi kabisa.
Yaani kumbe mwanangu wewe Kibo una akili, hebu nipe gwala kwanza mwanangu. Yaani wife ndo kila kitu. Wewe mwanangu mtu, wewe Kibo mtu. Mke ni mke tu mwanangu, lazima muheshimu mkeo. Huwezi umsaliti eti umsaliti mkeo kwa sababu ya vipisi hivi vya njiani hivi, videmu vya hapa na pale. Wewe mwanangu nipe kwanza gwala mwanangu, umetisha. Yaani mwanangu mimi nimekukubali. Wake zetu najua wanatuamini sana. Sema na kaujinga fulani wewe mwanangu nimekumind. Kumbe wewe kipome, unakataje pisi kwanza wewe? Unakataje pisi wewe Kibo? Pisi nakuja najileta yenyewe. Unapiga vitu wewe, acha ushamba wewe. Ungekuwa mtoto ningekukata hata vibao wewe. Wewe mwanaume uliyekamilika unakataje pisi? Unapiga vitu wewe, acha uzembe wewe. Unakaa yenye eti mwana jana imekuja pisi nimekani. Acha ujinga, usiongee vitu vya kijinga nikiwepo mimi bwana.
Alafu na ndio maana sisi hata kijiweni hapa kwenye vikao vya wanaume huwa tunakutenga.
Yaani tatizo lako mwanangu wewe ndio ukipome wako ulipo hapo mwanangu. Mimi nakwambia ukweli. Wewe mwanaume wewe vipi bwana? Wewe vipi? Hivi tu watu ambalizi nyinyi mwanangu.